Mzee Kamba Tatu, kama jinsi nilivyokuambia, huyu kijana alikuwa ametekwa, lakini cha kushukuru kijana amepatikana tena akiwa mzima. Lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe jinsi alivyosema, alisema alimpakia mwanamke na walipofika katikati ya msitu wakakutana na kijana, na kwa kushirikiana na huyo mwanamke wakamlisha madawa ya kulevya, na baadaye hakujua nini kilichokiendelea tena. Kuja kuzinduka wakuta pikipiki na yenyewe pia haipo. Kwa hiyo ndio hivyo mzee Kamba Tatu.
Mimi nitaamini vipi maelezo haya? Ni kweli mtu aliyetekwa anarudi katika hali hii? Amekuja anatembea mwenyewe hapa, ana alama yote mwilini. Isitoshe hakuna kithibitisho chochote kinachothibitisha huyo alitekwa. Mimi nitakuamini vipi katika hili bwana?
Lakini mzee Kamba Tatu, sidhani hakuna kitu gani ambacho kukijua, sababu toka siku ya kwanza nilikuja nikakupa taarifa na tumeambatana mimi na wewe pamoja na wanakijiji wengine kuweza kumtafuta na tumempata na tumemkuta sehemu kama ile pale. Sasa hapo sijui kosa langu liko wapi.
Mimi pikipiki huwa natoa kimkataba. Ulipokuja kunishauri juu ya swala la pikipiki, niliamua kuuza nazi. Nikapata pesa, nikachukua pikipiki nikampa kijana wako. Leo unakuja na maelezo mengine. Mimi ninachotaka ni pikipiki au pesa.
Mzee Kamba Tatu, samahani lakini hapa tunazungumzia uhai wa mtu. Hivi pata picha kama mngenikosa hizo siku ngapi nilizopotea baba? Haya maneno ambayo sasa hivi unazungumza usingeweza kuzungumza.
Kuhusiana na pesa, kuna mashamba kule sisi tutauza. Tumekaa tumejadiliana na mama, yale mashamba matatu yote tutauza. Najua kwa mashamba yote yale pesa itapatikana, tutakuletea.
Mimi pesa yangu nataka leo leo. Na kama inashindikana, basi tufanye mali kwa mali.
Mali kwa mali unamaanisha nini?
Hey, we kwako na binti. Na mimi mwaka wa 20 huu toka amekufa mke wangu hapa sina mke. Nimuoe binti wako tumalize ile deni, mimi nitasamehe.
Unamaanisha huyu mwanangu Nakimo?
Ndio yeye huyo, kwani una binti mwingine pale?
Lakini Nakimo binti mdogo sana.
Onolea hilo lisikupe matatizo. Mwanamume anakuwa mtu mzima na mke anakuwa mtoto. Maisha yanaenda. Atakapokuja hapa binti wako, mazingira yangu yatakuwa safi kabisa na hilo deni litakuwa limekwisha. Nendeni mkakae mjadili hilo.
Nyange, sijakuelewa. Ina maana mzee Kamba Tatu anataka kumuoa Nakimo kwa misingi ipi?
Yaani mambo yaacha tu. Yaani mzee Kamba Tatu kasikia msimamo wake huo huo. Tena kwa taarifa yako kabisa ile shamba la bondeni kakataa. Pesa kakataa. Anachodai yeye ni kwamba anataka kumwoa Nakimo. Maana mzee akamwambia basi ampelekee hela, kakataa.
Nafikiri hanijui ila nitamfanya, yani hanijui ataona hapa hafanikiwi.
Mama, kaka, hilo swala la kuolewa mimi silitaki. Tena silitaki kabisa. Yaani mkaniozeshe mimi na yule mzee aliyakuwa mnajua anafuga majini, afu mkaniozeshe. Sitaki kuolewa.
Wewe Nakimo unachokitafuta utakipata. Wewe mjui mzee nani?
Sitaki kuolewa.
Wewe mjui mzee Kamba Tatu, mjui Nakimo?
Nimesema sitaki kuolewa.
Wewe mbona mbishi? Shauri yako Nakimo, shauri yako.
Baba Nakimo, hicho ninachokisikia hapa kuhusu mzee Kamba Tatu kumuoa Nakimo ni kweli?
Nyange na mwenzako nendeni ndani. Nendeni ndani.
Nishasema sitaki kuolewa na sitaolewa.
Okay, unakanyaga.
Utajua.
Nimesema hivi, hili jambo hapa halitofanyika na haliwezekani. Nisikiliza nini?
Mambo mengine sio lazima kuzungumza na watoto. Ukisubiri nirudi ndipo tuyazungumze.
Nimesema hivi, mwanangu haolewi. Haiwezekani mzee kama yule amuoe mwanangu mtoto mdogo. Na pikipiki apoteze mwingine.
Malipo atoke kwa mwanangu? Hiyo haiwezekani, nimesema na nimekataa.
Unajua yule mzee ni punguani. Yaani ni punguani kabisa yani. Kwa sababu kila kitu amekikataa. Yaani kila kitu kakataa. Anachotaka, anataka amuoe na Kimo.
Kwa hiyo na wewe ulisikia nini?
Mimi baada ya kutoka pale nikaenda kwanza kwa mama. Tumeshauriana.
Umekwenda kwa mamako, umezungumza naye. Yeye ndo alomzaa? Mama yako.
Mama yangu.
Ndio. Umezungumza naye, yeye ndo alomzaa? Mpaka mnakubaliana hilo? Kwanza mzee Kamba Tatu ni mtu mzima sana. Mwanangu ni mdogo. Anawezaje kumuoa lakini? Eh?
Na Kimo mwenyewe hajafaulu. Si bora tu tumuozeshe. Siku zote wanasema mchawi mpe mwanao amlee. Yule mzee akienda akishamuoa atakuwa salama kabisa.
Kwa hiyo mwanangu ndo kawa chambo kule mzee. Si ndio? Una maana hiyo, si ndio unasema wewe? Ndio maana yako.
Chambo vipi? Hivi tuseme tu Nyange angekuwa ni mwanao kumzaa, ungekataa asiolewe?
Tafuta cha kumlipa ila sio mwanangu. Saizi kaka.
Salama. Sasa vipi huyu? Mbona analia?
Kaka, kama unavyoona amani nyumbani hatuna. Na mimi sikubaliani na ile. Mwanangu mimi haolewi. Nimesema mwanangu haolewi.
Wewe mbona unanichanganya? Amani hakuna, huyu analia, tatizo nini?
Kaka, pikipiki aliyoibiwa Nyange ndio limesababisha matatizo. Mzee Kamba Tatu anataka pesa yake. Kama si pesa abadilishane na mwanangu amuoe. Na mimi sitaki jambo hilo, silitaki kulisikia.
Mjomba, mimi sitaki kuolewa. Naomba unisaidie, sitaki kuolewa mimi.
Dada, kwa hiyo kwenye hilo mmekaa na mume wako mmepangaje? Anasemaje mumeo?
Mume wangu anachokiangalia ni mwanawe tu. Nikizungumza mimi anataka sema mimi yule ni mwanangu wa kambo. Lakini mimi ili jambo sitolikubali, hata labda nife. Sikubali.
Dada, hivi huyu mume wako ana akili gani? Kwa nini asinishirikishe kwenye hili? Mbona tulipanga toka awali? Huyu binti tumtafutie cherehani, tuchange change visenti kidogo tununulie cherehani, akae pale ashone shone. Leo anapata hivyo mambo ya kipumbavu haya, anataka kumuozesha kweli? Kwani huyu mtoto kamtugua huyu? Limekuwa embe hili? Sikiliza nikwambie. Huyu mtoto hata mimi mali yangu na haki mimi. Na haki. Natakiwa niambie kwa kila jambo linalotokea kuhusiana na huyu. Asiete mambo yake ya kipuzi bwana. Kama yeye kakaa na mama yake wameambukizana upumbavu na ujinga. Sasa nasemaje? Mimi naanza kukamba tatu na malizia kwa mume wako. Wasiete mambo ya kishwaini bwana. Ha, watu kuniharibia ukoo. Huu ni ukoo wangu mimi. Yule choleta kama umemsingizia tu yule. Anaweza kwanza tofauti jeusi ti si weupe. Twendeni huko. Twende, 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 twendeni. Tama kipumbavu bwana. Kamba tatu. Wewe mzee kamba tatu we. Kamba tatu. Kamba tatu. Kamba tatu.
Kwani unakuja unapiga piga makelele hapa? Kuna watu ndani wamepumzika huko. Wakikurupuka huko watakushughulikia. Usije kupiga kelele na mimi.
Dada, hivi mnamuelewa anachokizungumza huyu? Hapa watu wako wapi? Wako wapi hao watu wewe? Acha kututisha bwana wewe. Sijaja na hayo kamba tatu. Kamba tatu. Mimi sitaki uniingilie kwenye familia yangu. Narudia tena. Sitaki uniingilie kwenye familia yangu. Wewe unatafuta nini mimi uko wangu? Mosi. Pili, wewe mzee nakuheshimu sana. Mimi toka nije hapa kwenye hiki kijiji sina matatizo na wewe. Lakini kwa nini leo kila kitu unaniingilia ingilia tu, unaniingilia ingilia tu? Wewe unanitaka nini mimi? Ha? Kama pikipiki sikapoteza yule au umemkabidhi huyu pikipiki?
Pikipiki yako wewe ina thamani ya mjomba wangu? Kamba Tatu na kuheshimu. Sitaki matatizo na wewe.
Nifikiri umekuja kwa sababu gani? Kwa swala la ndoa? Ilipaswa wewe ufurahie hili. Umekuja na hasira, unataka umuoe mwenyewe huyo?
Ah, wewe tuheshimiane. Kamba Tatu tuheshimiane. Yaani mimi nimeoa mjomba wangu. Kamba Tatu jua na kuheshimu. Tutafanya na kitu kibaya hapa nakwambia. Utaniona mimi nuksi. Kamba Tatu. Oho, wewe twende tu. Twende.
Mzee Kamba Tatu, mpunguzie mwanangu adhabu. Kwani amekosea nini? Sisi tunakuheshimu na sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja, pamoja na familia yangu. Shida iko wapi?
Mimi sijampa adhabu. Mimi nataka kumuoa.
Wewe. Tena usimshike kabisa mjomba wangu. Marufuku mwanzo na mwisho leo. Nakwambia kabisa. Nikikukuta Kamba Tatu, nikikukuta na kunyoa ndevu zako kwa shoka yangu hii. Haki ya Mungu nakwambia.
Kama hamtaki nimuoe, basi mjiandae kumzika.
We! Kamba Tatu, we! Tena usisubutu kuzungumza maneno hayo. Nakwambia kabisa. Akifa huyo wa kwanza, wewe unafuatia. Au mimi niwe nimeondoka duniani. Wana kijiji! Eh bwana, nawaambia kijiji kizima wajue. Eh bwana, Kamba Tatu anasema anataka kumzika mpwa wangu. Wana kijiji msikie, akifa leo kesho Kamba Tatu. Nakwambia kabisa Kamba Tatu. Mpwa wangu kafa, wewe utafuatia. Alafu nikwambie tu Kamba Tatu, wewe unajidanganya. Wewe una uchawi wowote, mtoto mdogo sana wewe. Mimi nimetoka nyumbani Sumbawanga na kuja hapa, nimekuja kwa ajili ya dadangu kaolewa hapa. Wewe unitishi kwa chochote. Mimi ndo naitwa Kalega. Chuma cha poa hiki. Nitakutengeneza wewe. Twendeni, twendeni zetu. Wewe utakutisha watu hapa.
Mimi wito wako umenistua kweli kweli. Kwani yeye mama Nakimu anasemaje?
Nikisemaga unasema labda namuonea. Mama Nakimu jeuri, hataki mwanae aolewe.
Anakataje? Lakini unajua mambo ya wanawake. Sisi wanawake huwa tuna akili zetu mbili mbili. Ila mimi kwa kuwa mwanamke mwenzio mimi nakwambia nitamudu. Nitaongea naye mimi atanielewa tu.
Wewe mama Nyange.
Utamweza mama?
Nitamuweza.
Wewe baba Nyange, hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Naongea na wewe kichwa chako kina akili kweli kweli wewe? Sasa nasemaje? Nimetoka kwa mpuzi mwenzako Kamba Tatu huko. Mpwa wangu mimi haolewi. Tena kamwe hilo swala futa kwenye akili yako.
Huyu ni mtoto wangu mimi, wala sio mtoto wako. Wewe ni mjomba na utabaki kuwa mjomba.
Wewe unasemaje wewe?
Unisikie?
Hata mimi pia huyu mwanangu. Wewe umemtungua wewe kama madafu huyu. Si umemzaa huyu na dadangu?
Ha, we. Hivi tumemwoa dada yako tumekuona wewe? Eh? Wewe utabaki kwa mjomba tu. Na si haya mambo ya familia tuachie familia.
Wewe bibi, shika adabu yako wewe.
Wewe. Unamnyoshia mamangu kidole. Unamnyoshia mamangu kidole.
Wewe maneno unayosema mazuri hayo. Yaani wewe unasema kanioa mimi au kumuoa huyu?
Unamnyoshia kidole mama yangu.
Nakuheshimu shemeji.
Shemeji, mimi nitakupiga na shoka lako hiyo. Na shoka lako nitakupiga.
Baba yangu.
Ha! Kwa hiyo umefurahi mamako kunitukana mimi eh? Yeye anasema kabisa ni wa mimi, ni wa mimi au umemuoa huyu? Si matusi hayo. Wewe baba na Kimo tuheshimiane, tuheshimiane nakwambia. Usilete mambo ya kijinga bwana. Mimi nahusika, huyu ni mpango mimi. Wewe vipi bwana?
Alafu bibi, samani mjomba. Mzee Kamba Tatu nataka kuoa. Pikipiki yake nimepoteza mimi mtoto wa kiume. Huyu hata sipolewa na Mzee Kamba Tatu lazima ataolewa tu huyu mtoto wa kike.
Ndio.
Eh? Au nakosea baba?
Sawa kabisa.
Eh? Sasa kwa unavyodhani wewe mjomba Mzee Kamba Tatu, kwa hiyo ni mimi manake, si ndio?
Baba, nioneni huruma. Mimi sitaki kuolewa na yule mzee.
Huruma atakuonea wewe mzee Kamba Tatu, sio sisi hapa tena wazazi wako. Kule utakapoolewa.
Sasa tena kuolewa.
Hivi wewe mama mtu mzima kwa unajielewa wewe? Nimeshtukia. Wewe unataka kumtoa msukule mpo wangu eh?
Unasemaje?
Eh ndio. Haiwezekani ang'ang'anie huyu bibi kumwozesha huyu mtoto bwana.
Shemeji unanitusi leo eh?
Sikutusi. Mimi na wewe tulipanga tumnunulie
Shemeji ondoka nyumbani kwangu.
Bana
Nisikilize.
Shemeji ondoka.
Siondoki wewe. Sio wewe.
mwache bwana.
Subiri.
Aende bwana. Hebu
Mwache bwana.
Eh
nenda zako bwana, tuletee.
Mwache.
bwana, nakutoa pua.
Odi.
Karibu.
Za hapa.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Bila shaka wewe ni fyangu. Mimi ni dada yake na Karegia.
Oho. Hata hivyo alishawahi kuniambia kuhusu wewe.
Asante kukufahamu. Ila nashukuru sana. Yaani kusikia leo kakaangu ama naona leo kakaangu nyumbani kwake kuna binti kakaa. Ni mchumba wake. Yaani wewe acha. Si nisemeje.
Hata hivyo sio mimi. Ni kwa heshima ya baba tu ndiye aliyenichagulia huyu mwanaume.
Huyo babako ni mtu mzuri hakika, anaonekana kabisa. Yeye ndiye alikuchagulia sasa kakaangu. Lakini sasa cha kuambia, hapa kijijini kwetu kuna watu wana roho hizi. Hawapendi kuona mafanikio ya mtu. Na kaka yangu ukienda naye sawa, utaniambia yuko vizuri, hana shida na mtu, anaishi vizuri, hajawahi kumkosea mtu hata mmoja hapa kijijini, lakini kumuona hawapendi watu kwa roho zao tu mbaya. Yaani wifi yangu, nakusihi usimsikilize yoyote atakikuta hapa akakwambia maneno mabaya.
Basi sawa.
Mimi aliniambia mwanangu kwamba alipita hapa akakuona umekaa hapa. Nikasema hapa sitaki hata kuambiwa, nataka nikaone. Na kweli pale pale alipokukuta ndo hapo hapo nilipokukuta mie. Sasa sisi tutaondoka.
Mbona mnawahi hivyo? Si mngesubiri chakula?
Hapana. Sisi wewe kuona tu mara moja. Ni lazima hiyo uje utukaribishe hapa, sisi tuje kula chakula chako.
Haya. Mimi nipo.
Kwaheri.
Haya, kwa elini.
Nimekuta mwanamke nyumbani kwangu? Haiwezekani bwana. Mimi niweke mwanamke pale hapa nilipo, mia sina gonga ulimbo kibanonungwe mimi. Na nini mimi mpaka niweke mwanamke pale?
Sasa unachokificha nini? Siweke hadharani tu mambo. Unaficha nini kaka? Wakati mimi nimeenda pale, nimemkuta mwanamke yuko jikoni tena anapika, kalitawala jiko. Unaniambia wewe humjui. Tena alichoniambia, anajua kila kitu kunihusu mimi na ulimwambia wewe.
Sasa mjomba, wewe unabisha nini? Mimi ndo wa kwanza nimeenda nikamkuta. Nikaja nikamwambia mama, tukaenda wote. Wewe unasema hakuna mwanamke, kumbe yule nani?
Wewe msije kama mmeona ngubula pale, maana mimi mlango wangu unajua sifungi. Sina hata kufuli. Yanaweza akatokoka shalewa anaingia tu pale kupulu anaenda kugubulana. Sasa ndio mnayoshe meje sijui nini wifi, hakuna swala hilo dada.
Sisi tumeenda tumeongea naye. Wewe unasema hakuna mwanamke. Lakini mimi najua pale mwanamke nimemkuta na mama kamuona. Kama unasema tunakutania, nenda kamuangalie. Alafu uje utuambie sisi na wewe nani anamtania mwenzake.
Kweli? Nimemkuta mwanamke nyumbani kwangu anapika.
Ndio mama.
Hebu ngoja. Ngoja mimi naenda huko huko. Kama kweli yupo huyo mwanamke, nitajua.